Nikushukuru sana mkuu wa kanisa kwa uongozi wako mzuri wa kuliongoza kanisa letu. Naomba tumpigie makofi sana. Wakati Profesa Mkenda unamaliza PhD ambao uliandikia mambo ya Fishery Resources and Welfare in Rural Zanzibar, mimi nilikuwa form 4. Na wakati Profesa Burton Mwamila unamaliza PhD yako, mimi nilikuwa na miaka miwili. Na tarehe 13 Aprili 2006 Profesa Mwamila alikuwa ndio mkuu wa chuo wa kwanza baada ya iliyokuwa inaitwa Faculty of Engineering kuwa College of Engineering pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati huo mimi nilikuwa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiangalia, nikushukuru sana mkuu wa chuo kwa maana ya mkuu wa kanisa kwa kuwateua watu hawa makini sana ambao wanaweza kuongoza chuo chetu kwa uimara zaidi. Naomba tuwapigie makofi sana. Nimesoma maandiko kadhaa ya Profesa Kusilwa, namna alivyozungumzia mambo ya credits na namna pia alivyozungumzia namna zinavyoweza pia kubadilisha maisha ya watu kwa ujumla wake. Nimezichanganya knowledge hizi nikagundua kwamba chuo hiki sasa kina nafasi kubwa sana ya kuweza kuexcel kwa sababu ya profile ya watu mliowakabidhi kuongoza jahazi la DARTU. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya viashiria vya udikteta wa kiongozi wa aina yoyote huwa ni grandiosity. Grandiosity wakati fulani wanasema kwa kiongozi ni kama complications beyond necessity, pomposity na vitu vingine vya namna hiyo, arrogance, pretendence ya kufahamu kila kitu, racing thoughts na vitu vingine vya namna hiyo. Na kunapokuwa kuna kiongozi wa namna hiyo katika uongozi wa aina yoyote, huwa ina portray taswira ya chuo alichosoma. Tukiwaona viongozi ambao wana sifa hii ya grandiosity kwenye uongozi wa aina yoyote, inatupa fahari kuhitimisha kwamba hata wale waliokuwa viongozi wa chuo walichosoma walikuwa na sifa hiyo ya grandiosity. Hii nihitimishe kwamba bado sijaona wanafunzi waliosoma hapa DARTU ambao baadaye wamekuja kuwa viongozi wenye sifa hii ya kuwa na hizi sifa am features za grandiosity. Kwa wito wangu kama mkuu wa mkoa, kwa kuwa taifa bado linahitaji viongozi kesho na hata leo, chuo hiki kikaendelee kuzalisha viongozi wazuri ambao wanaweza kutumika kuliunganisha taifa na kuzilinda rasilimali zake. Lakini jambo la pili, kwa kuwa kuna wadogo zangu hapa wanafunzi, sasa hivi kila ajira zinapokosekana tunarusha matusi mengi kwa serikali kwamba kwa nini serikali imetutrain alafu imetuacha mtaani. Katika hili ni kushukuru sana Profesa Mkenda kwa namna ambavyo una struggle kuimarisha hata mitaala yetu.
Mitaala hii ya maandishi ili angalau iweze kutubeba, kuwa na confidence kubwa kwa wanafunzi kuweza kuwa na ufasiri mpya kuhusu dhana ya ajira na masomo wanayoyapata hapa chuoni. Swali moja tu la kujiuliza, je, ni muhimu tukaendelea kulalamika ama tutumie tulichopata kuweza kutatua tatizo? Kwa hiyo ni dhahiri kwamba aliyesababisha chuo hiki kiwepo ni serikali, na aliyetoa ama aliyeweka bodi ya mikopo itoe mikopo kwa wanafunzi na kuja hapa kusoma ni serikali. Kwa hiyo ni waasa wanafunzi kwamba cha kwanza mmepewa nyenzo zikawasaidie kutafsiri ama kufasiri upya ulimwengu wa ajira nje na chuo chenu, na pale tunapokosa tusiwe wepesi kwa kuitukana serikali. Mmepewa wigo mpana wa kuweza kuchagua mambo mengi huko baadaye. Lakini jambo jingine, mgeni rasmi, la mwisho, maanguko makubwa ya vyuo kama hivi husababishwa na matumizi mabovu ya fedha. Matumizi mabaya ya fedha yamepelekea baadhi ya vilivyokuwa vyuo vikuu hata kufa. Naomba chuo hiki kisiingie kwenye historia ya kuwasababisha wanafunzi kuja kukosa reference baadaye ya chuo walichosoma. Tunakuuliza umesoma chuo gani? Unasema kilikuwa pale Mwenge ila kimefutwa. Vyuo vya namna hiyo vipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nihitimishe tu kwa maneno yanayotoka Timotheo wa kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 10, ama sura ya 6 mstari wa 10. Anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kama mtu anayejiandaa kuwa mchungaji, ni waase kusimama katika imani ili chuo chetu kiendelee kukua na kiportray image ya viongozi wenu kwa baadaye wanaoweza kuliongoza taifa letu. Asanteni sana.